Hakika huyu kweli amefaidi utamu wa nchi yake zaidi ya vile wengi wangetarajia. Ameonja hadi rangi zote za utawala. Ashakumsi matusi, siku za mwizi ni 40. Huu ndio msemo unaoweza kutumika kuelezea kashfa nzito inayomkumba Baltasar Ebang Engonga, mkurugenzi wa shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha ANIF nchini Equatorial Guinea. Ebang amekamatwa kwa kujihusisha na kurekodi video za kimapenzi na zaidi ya wanawake 400 wakiwemo wake wa viongozi wakubwa serikalini na wanawake wengine wa familia maarufu. Miongoni mwa wanawake waliorekodiwa na Ebang ni mke wa mdogo wa rais wa nchi hiyo, mke wa mkuu wa ulinzi wa rais, lakini pia mke wa mwanasheria mkuu wa nchi hiyo, mtoto wa mkuu wa jeshi la polisi na wake wa mawaziri kadhaa. Makamu wa Rais Teodoro Obiang Nguema Mangue ametangaza kuwa watumishi wote wa umma waliohusika katika kashifa hiyo watatimuliwa kazi kwa kukiuka maadili. Ebang ambaye ana umri wa miaka 54 na ni baba watoto sita amekamata kwa kujihusisha na kurekodi video za kimapenzi na zaidi ya wanawake 400. Kashfa hii imeibua mjadala mkali nchini huku ikitikisa uadilifu wa utumishi wa umma. Makamu wa Rais Teodoro Obiang Nguema Mangue ametangaza msimamo mkali wa serikali kwa kuamuru kuwa watumishi wote wa umma waliohusika katika kashfa hiyo watatimuliwa kazi mara moja kwa kukiuka maadili ya umma. Obiang amesisitiza kuwa hatua hiyo inalenga kurejesha imani kwa watumishi wa umma na kulinda maadili serikalini. Hii imeshangaza umma, tena imeshangaza dunia kwa ujumla. Waswahili husema huyu ni Pididi aliyechangamka, tena Pididi asiyetumia mafuta. Mimi naitwa Joseph mwana wa Isangura.